Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kila sifa njema zote ni za Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na nchi, Mwenyezi Mungu ambaye amejitosheleza katika uungu wake. Kisha rehma na amani zimwendee mtukufu wa daraja, naye si mwingine bali ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye pamoja na masahaba zake wote. Kisha rehma na amani zimwendee Masihi wa Mungu, mkombozi wa ulimwengu huu, atakayekuja kuhukumu ulimwengu huu, naye si mwingine bali ni Masihi Isa ibn Maryam, ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yake amempa vyeo vitatu, vyeo ambavyo hajapewa mwanadamu wa aina yoyote katika huu ulimwengu isipokuwa amepewa Isa ibn Maryam. Cheo chake cha kwanza, yeye ni Rasulullah, yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Wa kalimatuhu alqaha ila Maryam. Cheo chake cha pili ni neno la Mwenyezi Mungu aliloliweka ndani ya tumbo la mama Maryam. Na cheo chake cha tatu, wa ruhum min Allah, yeye Masihi ni roho wa Mungu. Amma baad, ama kwa jina naitwa Ukhti Saada Al-Mughira. Mada yangu itazungumzia utabiri wa Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna udugu wa Waislamu na Wakristo utakavyorudi katika nyakati za mwisho. Kwa hiyo mada yangu ni utabiri wa Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna udugu wa Waislamu na Wakristo utakavyorudi katika nyakati za mwisho. Kwa hiyo Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zilitabiri kwamba utarudi udugu wetu kama ulivyokuwa mwanzo. Tukiangalia kabla ya kuja Qur'an, kabla ya kuja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kulikuwa na Wayahudi na Wakristo. Wayahudi na Wakristo wao walikuwa na tofauti. Wakristo kwamba waliamini kwamba Isa bin Maryam ndiye Masihi au Yesu ndiye Kristo. Wayahudi wao hawakuwa wenye kuamini kwamba Masihi alikuwepo katika hii ardhi, walikataa. Kwa hiyo haya makundi mawili, Wayahudi na Wakristo, walikuwa na tofauti kubwa, walikuwa na mgogoro kupitia kwa Masihi Isa bin Maryam. Lakini baada ya kuja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu kushusha kitabu chake kitukufu Al-Qur'anul Karim, tunaona kwamba lengo la kushuka hii Qur'an tukufu ni kuwaita, ni kuwapatanisha, kwa sababu hawa wote ni watoto wa baba yetu wa imani Nabii Ibrahimu. Kwa hiyo tuangalie ushahidi, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza nini ndani ya Qur'ani. Hebu tutazame katika sura ya 3 aya ya 64 baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, qul ya ahlal kitab. Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sema ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuambia enyi watu wa kitabu. Watu wa kitabu hapa ni Wayahudi na Wakristo. Kwa hiyo Allah anamwambia awaambie, enyi watu wa kitabu, taalau ila kalimatin sawaim bainana wa bainakum, njooni kwenye neno la Mwenyezi Mungu lililo sawa baina yetu na nyinyi. Kwa hiyo katika hii aya tunaona Nabii Muhammad anawaita Wayahudi na Wakristo, njooni, njooni katika neno la Mwenyezi Mungu lililokuwa sawa kati yetu na nyinyi. Kwa maana kwamba Taurati, Injili na Qur'ani yote maneno ya Mwenyezi Mungu yako sawa.
Kwa hiyo alikuja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kuwapatanisha, na ndiyo lengo la Qur'ani, ili awapatanishe, kwa sababu Mungu alishawaona hawa makundi mawili wana tofauti. Kwa hiyo tofauti zao zote zitakuja kuisha kupitia nini? Al-Qur'anu al-Karim. Kwa hiyo ndio lengo la kuja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kushushwa Qur'an tukufu. Sasa basi tuangalie Wakristo waliposikiliza mafundisho ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakaona yanalingana sawa na mafundisho wanayojifunza katika Injili, kwa maana yanakiri kwamba Masihi alikuwepo na pia alikufa na kufufuka msalabani. Kwa hiyo wakawa wanapata hamu ya kwenda kujifunza mafundisho ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Wayahudi walipoyasikiliza haya mafundisho wakaona na wakayagundua kwamba yanakubali Masihi alikuwepo, na wao itikadi yao ni kwamba Masihi hakuwepo, na ndio maana wakamsulubisha pale msalabani, kwa maana walimkataa kabisa. Wakaona hawa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hayaendani na mafundisho ya kwa wao. Kwa hiyo sasa Wakristo na Waislamu likapatikana kundi moja, wakapendana, na wao Wayahudi wakabakia wao wenyewe. Waislamu walionyesha mapenzi makubwa kwa Wakristo, wakawakumbatia, wakawapenda, wakawa kama ndugu, kitu kimoja. Na ukiangalia historia ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuwahi kumchukia Mkristo hata mahala pamoja, hajawahi. Tukiangalia historia yake, ndiyo kwanza alikuwa anawapenda, ndiyo kwanza alikuwa anawahurumia, ndio kwanza aliyokuwa anawaita, anafanya jitihada ili kusudi hawa watu wote wawe wamoja. Na kwa mfano huu tunaona kwamba pale maswahaba walipohama kutoka Maka wakaenda kwa mfalme Najashi kutafuta hifadhi. Unaona mfano huu unatupa picha kwamba walikaribishwa. Mfalme Najashi ambaye alikuwa Ethiopia aliwakaribisha, kwa kuwa Mfalme Najashi alisikia kwamba wanachokiongea wao Waislamu kumzungumzia Masihi kutokea ndani ya Qur'ani ni sawa na yale ambayo wanayoyasoma wao kupitia katika Injili. Wakaona kwamba kumbe hawa hawana tofauti, ni ndugu zetu. Kwa hiyo wakaishi pale kwa mfalme Najashi ambaye ni Mkristo, wakaishi kwa furaha, kwa amani na kwa mapenzi, kwa sababu wakiangalia mafundisho ya Qur'ani na mafundisho ya Injili yote ni sawa. Ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akashusha ile aya kutoka katika sura ya 5 aya ya 82 ambayo inasema wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna naswara, na utawakuta walio karibu mno kwa mapenzi. Kwa mapenzi, Mwenyezi Mungu atumia neno mawadda, mapenzi ya ndani yaliyoshibana kwa waumini ni wale ambao wanaosema hakika sisi ni Wakristo. Kwa hiyo tunaona kwamba kumbe kupendana huku kulianzia tokea kwa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa wanapendana, walikuwa wana mapenzi na wanahurumiana. Unaona eh? Sasa basi tukirudi nyuma kidogo kwamba Wayahudi walipoona kwamba Waislamu na Wakristo wameshikamana kwa hali ya upendo, huruma, wakaanzisha hila mbalimbali ili kuweza kuwatofautisha, ili kuweza kuwagombanisha kupitia katika nini? Mafundisho yao. Kwa hiyo sasa ndipo tunaona kwamba pakatokea paka na majibizano kati ya makundi haya mawili ya Wakristo na Wayahudi mbele ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo Allah analithibitisha hili ndani ya Qur'ani tukufu sura ya 2 aya 133, baada a'udhu billahi minashaitani rajim, waqalat alyahudu laysat an-nasara ala shay, Wayahudi wanasema Wakristo hawana lao jambo. Waqalat an-nasara laysat alyahudu ala shay, na Wakristo pia wanasema Wayahudi hawana lao jambo. Wayahudi walimwambia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam asiwasikilize Wakristo Kwa sababu hawafahamu maandiko. Na Wakristo nao walimwambia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam asiwasikilize Wayahudi kwa sababu kwanza hawafai, wamemkataa Masihi. Kwa hiyo ninaposema Wayahudi namaanisha ni wale Wayahudi wa imani na sio Wayahudi wa kabila. Kwa hiyo naomba mnielewe hapa namaanisha kwamba wale wenye imani ya Kiyahudi. Kwa hiyo wao kwamba wao walikataa moja kwa moja na hadi leo hii hawakubali kwamba kama kulikuwa na mtu anaitwa Masihi katika hii dunia. Kwa hiyo tunaona kwamba hii ndiyo tofauti kubwa ambayo ilikuwa kabla ya hii ndio tofauti kubwa iliyokuwa alipokuwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaona kwamba Waislamu na Wakristo walikuwa pamoja, wameshikamana, ukweli wa kushikamana. Lakini Wayahudi wao waliamua, wale wenye imani ya Kiyahudi wao waliendelea kuwa na msimamo wao mpaka hivi leo. Lakini basi hebu tuangalie kwamba baada ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuondoka katika huu ulimwengu, ambapo yale mamlaka, mfumo wa maisha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutoweka katika hii dunia, yani namaanisha khilafa au kwa Kiingereza caliphate. Unaona kwamba huyu Masihi Dajjali, shetani huyu mpinga Kristo wenzetu anamwita, yeye akachukua mamlaka ya kuwaongoza wanadamu, yani akaanzisha mfumo wake yeye binafsi ili apate kuendesha maisha ya wanadamu. Kwa hiyo tunaona kwamba wanadamu wote tumeingia katika mfumo wa kishetani. Mfumo wetu wa maisha ni ule ambao anauongoza nani? Shetani, na sio mfumo ambao tunaoongozwa wa kupitia mfumo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tumetengeneza, wanadamu wote tumetengeneza mahusiano na shetani na tumeacha kutengeneza mahusiano na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Qur'ani ilitabiri kwamba katika hizi nyakati ambazo mfumo wa Mwenyezi Mungu utatoweka, mfumo wa maisha wa Mwenyezi Mungu utatoweka, Mwenyezi Mungu alitabiri ndani ya Qur'ani katika sura ya 5 aya 82 ni kwamba baada a'udhu billahi minashaitani rajim, wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara. Na utawakuta, yani zitafika hizi nyakati, utawakuta walio karibu mno kwa mapenzi ya ndani na waumini ni wale ambao wanaosema hakika sisi ni Wakristo. Kwa hiyo Qur'ani Qur'ani ilitabiri tokea mwanzo kabisa kwamba zitafika hizi nyakati, ndizo ambazo tunaishi hivi sasa. Hakuna mfumo wa maisha ya Mwenyezi Mungu, hakuna sheria za Mwenyezi Mungu. Ndio huu wakati ambao hapa mimi nauongelea kwamba tuko katika huo wakati, kwamba huu wakati Allah anasema kwamba tutakuwa Waislamu na Wakristo tutakuwa na mapenzi makubwa kama yalivyokuwa enzi za Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo huu wakati umefika sasa wa Waislamu wa kweli na Wakristo wa kweli kushikamana pamoja, kuungana, kuhurumiana ili kusudi tuweze kumpiga vita huyu adui yetu ambaye ni nani? Masihi Dajjal, ambao wengine Wakristo wanamwita mpinga Kristo. Sasa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia alitabiri katika hadithi zake tukufu, katika hadithi ya Sunan Abu Daud hadithi ya 4292 ambayo inasema satuswalihuna Rum sulhan amina, mtafanya suluhu ya kweli kabisa, mtafanya suluhu ya kweli kabisa kati ya Wakristo na Waislamu, suluhu ya amani. Unaposikia suluhu ni kitu ambacho kulikuwa na ndugu wawili walipendana, walishibana. Sasa wamegombanishwa hawa ndugu au wamegombana, kwa hiyo lazima pale suluhu inapita. Kwa hiyo ni kweli kwamba sisi tulikuwa wamoja, Alivyokuwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam tulipendana, lakini sasa kuna tukatengenezewa chuki, tukaweza kutofautiana. Na tofauti zenyewe ni kwamba tulichotofautiana ni kwamba ni kufa na kufufuka kwa Masihi Isa msalabani. Hiki kitu kiliingizwa kwa Waislamu ili kusudi kiweze kututofautisha, kwa sababu hiki kitu tayari Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekielezea kipindi kile, na ndio maana Wakristo wakamkubali Nabii Muhammad. Wakristo kwa sababu imani yao ni kuamini kwamba Masihi alikuwepo na alikufa na akafufuka msalabani, na ndivyo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam mafundisho ya Qur'ani alikuwa akiwasomea hivyo hivyo, ndio maana wakamkumbatia, wakaona kwamba ni kitu kimoja. Sasa baada ya kuondoka Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Wayahudi wakatengeneza hila kupitia katika mafundisho yetu haya ya Qur'ani, wakaingiza tafsiri ambazo zinakataa kwamba hakusulubiwa wala hakufa Masihi Isa bin Maryam pale msalabani. Kwa hiyo tumetofautiana kwa kufa na kufufuka kwa Masihi Isa bin Maryam. Sasa wao wanadai kwamba aliyekufa ni yule mwanafunzi wake Masihi Isa bin Maryam, Yuda Iskarioti, ambapo haya maelezo hayana ushahidi ndani ya Qur'ani wala hadithi za Mtume. Wao wamezusha tu. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani tukufu katika sura ya 3 aya ya 55, baada a'udhu billahi minashaitani rajim, idh qala Allah, pale aliposema Mwenyezi Mungu kumwambia ya Isa, ewe Isa, inni mutawafika, hakika mimi nitakufisha. Ewe Isa, utakufa, warafiuka ilaya, na ukishakufa nitakufufua na nitakupaisha, nitakunyanyua kwangu. Ambapo huu ndio ukweli wa Qur'ani. Mungu anasema kwamba Isa alikufa na akanyanyuliwa kwa Mwenyezi Mungu. Kama Waislamu tutakubali ukweli huu kwamba Masihi Isa bin Maryam alikufa na akafufuka msalabani, basi tutaifanya kwamba Qur'ani ionekane ya kweli, kwa sababu hawa wenzetu wanaona si ya kweli, kwa sababu inakataa, tafsiri zinakataa kwamba Masihi hakufa na wala hakufufuka msalabani. Kwa hiyo kama tutakubali kwamba Masihi alikufa na akafufuka msalabani, ile suluhu ambayo ameitabiri Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam itawezekana kufanyika suluhu, na pia basi tutaungana pamoja kama walivyokuwa wameungana alivyokuwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuweza kusimamisha mfumo wa maisha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Waislamu, muda ndio huu umefika wa kuonekana kweli kabisa kwamba Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuonekana ni inasema kweli. Kwa sababu nini? Kwa sababu gani? Inakubali kwamba Masihi Isa bin Maryam alikufa na akafufuka msalabani. Na kama tutakubali kweli Masihi Isa bin Maryam alikufa na akafufuka msalabani, Mwenyezi Mungu ametuahidi kwamba wajailu alladhina tabauka fawqa alladhina kafaru ila yaumil qiyama, na nitawafanya wale ambao wanakufata wewe Masihi Isa bin Maryam watakuwa juu ya wale ambao waliokufuru, yani waliokupinga wewe Isa bin Maryam. Kwa hiyo Mungu ameahidi kwamba kama tutakubali kweli Masihi Isa bin Maryam alikufa na akafufuka msalabani, Mungu aliahidi kwamba atatujalia kwamba tutakuwa ni watawala, tutaweza kusimamisha ufalme, mamlaka ya Mwenyezi Mungu katika hizi nyakati za mwisho. Kwa hiyo muda umefika jamani, hatuna muda tena wa kupoteza. Atakayesikia haya maneno basi amtaarifu mwenzake, muda umefika wa kuungana na kuwa wamoja. Hususan ukiangalia tupo katika nyakati za mwisho ambapo muda si mrefu Mungu anaenda kuuangamiza huu ulimwengu kutokana na huyu Masihi Dajjal, au wenzetu wanamuita mpinga Kristu.
Ili kusudi tutoke katika mikono ya Masihi Dajjali au mpinga Kristo, ni lazima tuje tuungane, tuwe kitu kimoja, tushikamane ili tupate kuokoka na huyu Masihi Dajjal. Tuna namba zetu hapo chini, tunaomba ututafute, utupigie kwa maelezo zaidi, kwa mafunzo zaidi. Kuna walimu, kuna wataalamu ambao watakufafanulia vizuri mambo haya na utayaelewa na utayafanyia kazi insha Allah. Insha Allah, na imani kwamba Mwenyezi Mungu kwa maneno haya, kupitia maneno haya yatakuwezesha wewe kufahamu ukweli na kuombea sana kwa Mwenyezi Mungu wakina mama wote dunia nzima. Karibuni sana. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka anta raufur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.